Juhudi za mwanafunzi aliye na ulemavu za kutimiza ndoto yake huenda zikagonga mwamba baada ya kufurushwa kutoka nyumba alimokuwa akiishi baada ya kushindwa kulipa malimbikizi ya kodi ya nyumba katika kaunti ya Kiambu.
Christine Kavale mwenye umri wa miaka 24 ambaye amekuwa akichuuza mayai kujikimu huenda akaacha shule iwapo atashindwa kupata makazi.
Kavale, mtazamaji, aliangaziwa hivi majuzi na shirika la KBC kwa kuwa licha ya kuwa na ulemavu yeye hutumia midomo yake kupokea mafunzo kupitia mitandaoni.
Katika mtaa wa Makongeni Phase 6 huko Thika, Christine Kavale ameketi nje ya nyumba aliyokuwa akiishi. Alifurushwa baada ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba.
Pia nilikuwa nafanya hustle kidogo ya kuuza mayai ndo nijikeep kidogo, kulipa rent, kununua dawa and kununua food. So ikafika point mwili ikaleta issue sana juu nilikuwa under medication hadi wa leo, so nikaacha kufanya kazi kwanza.
Ingawa amekuwa akisaidiwa kulipa karo, mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 24 anayesomea kozi ya masuala ya wafanyikazi katika chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Thika anatoka katika familia maskini na licha ya kuwa na ulemavu anajisatiti kufaulu maishani.
So ilifika point vile nilifungiwa nyumba, nilienda pale kwa gate, kuna kashade hapo ndani, nilispend two night hapo. So kaa sina pesa, hakuna kukunywa dawa, hakuna kukula, hakuna kukaa kwa nyumba. So I was just requesting mtu mwenye tu yote ata come through this unisaidie juu niko tied up, siwezi fanya anything sasa, niko mwisho kabisa.
Kavale aliangaziwa hivi majuzi na shirika la utangazaji humu nchini KBC kuhusu jitihada zake za kuhudhuria masomo mtandaoni. Kutokana na hali yake, yeye hulazimika kutumia mdomo yake kubonyeza kipatakilishi. Kwa sasa anatumai wahisani watajitokeza na kumsaidia kutimiza ndoto yake. Wale wangependa kumsaidia Christine wanaweza kumfikia kupitia nambari ya rununu 0716 082 611.